Msikiti ambao umejengwa au umejengeka na takwa, lakini ule msikiti mwingine madhumuni yake makubwa ilikuwa ni kuwatofautisha Waislamu. Hiyo ni katika fawaid ambazo zinapatikana katika sehemu kama hii tukufu. Wanasema katika msikiti huu wa Masjid Dirar ni pembezoni tu ambapo sasa hivi kulikuwa na vyoo vimejengwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko hapa Masjid Quba, ndio msikiti wa kwanza kabisa ambapo ulijengwa Mtume SAW wakati ana immigrate, anahama kutokea Maka kuja Madina. Kwa hiyo huu msikiti una thamani kubwa sana kwa sababu ulijengwa wakati bado, yani ndo kwanza Waislamu wanaanza, yani umeona, kwa hiyo ina represent humble beginnings tunasema. Yani mwanzo wakati bado watu ni wachanga kabisa, humble beginnings. Lakini pia ina represent ile imani ambayo walikuwa nayo kwa ajili ya baadaye. Kwa hiyo mashallah ni sehemu nzuri ya kihistoria. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So here we are today visiting Masjid Quba. This is actually the first mosque ever built. It was built during the immigration, during the Prophet's immigration from Mecca to Madinah. So before reaching Madinah exactly, he stopped by this area, and the people over here, who are now also considered to be Medinian people, welcomed him. They welcomed the Prophet ﷺ, and they proposed to build a small, humble mosque where the first prayer will be made. So it's actually a very significant piece of historical piece because it represents humble beginnings and the faith that the early community had despite all the difficulties that they had at that time. So it's quite an honor having to visit it. And as you can see, it's now expanded and extended to be quite a significant area. Yes, kwa hiyo hii ni sehemu ya ndani ya Masjid al-Quba. Actually kuna riwaya ambayo, kuna mapokezi ambayo inasema kwamba ukichukua udhu ukatoka ulipo ukiwa ndani ya Madina ukaja mpaka Masjid al-Quba ukaswali rakaa mbili unapata malipo ajira kama vile umefanya umra. Yani sio kama inakuwa umefanya baada ya umra, lakini malipo yake ni kama vile umefanya umra. Na ni kwa sababu ya kuonyesha significance ya huu msikiti. Na huu msikiti actually mpaka kwenye Qur'an umetajwa kwa sababu ndio foundation. Yani Mwenyezi Mungu kwa kusifia huu msikiti mpaka ametaja kwenye Qur'an kwa sababu ndio foundation. Wakati Waislamu bado wana very humble beginnings. Yani hata hawajawa na ile yani walikuwa na imani tu kwamba vitu vitakuwa vizuri. Lakini ndio kwanza watu wametoka, wameingia kama refugees kutoka Maka, wamepokelewa na watu wa hapa Manswar. Umeona, kwa hiyo it is just representing hope na a very strong foundation ya imani kwamba things will be okay, vitu vitaenda sawa. Kwa hiyo alhamdulillah, kama unavyoona mashallah, Waislamu wanakuja wanatembelea hapa na wanaswali rakaa zao mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa hii platform. Alhamdulillah rabbil alamin. And so this is from the inside part of Masjid Quba. So Muslims will actually come over here and visit the mosque and pray two rak'ahs, because there's a famous narration from our Prophet sallallahu alaihi wasallam that says that anyone who's in Madinah and takes his time to visit Masjid Quba, performs wudu and takes his time to visit Masjid Quba, and after visiting here prays two rak'ahs, he or she will have similar rewards as if he or she has performed another Umrah. So it's not actually termed as Umrah, but the rewards are quite similar.
And the reason is because this mosque represents humble beginnings. It's the genesis of hope. Like this is where hope was actually planted. So the Muslims from Mecca came here as refugees, and they were accepted by the people of Madinah without knowing anything about the future. They just had hope that things will be okay. So the mosque plays a very significant role in Islamic history, and even Allah subhanahu wa ta'ala mentioned it in the Qur'an, showing how significant this mosque is. So we thank God, and as you can see, many Muslims come over here and pray and thank God for this opportunity. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumetembelea Masjid Quba. Huu ndio msikiti wa kwanza kujengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Actually ulijengwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka kuja Madina, kabla hajafika Madina exactly. Sasa hivi hii tayari ni sehemu ya Madina, lakini kabla ilikuwa ni sehemu kadogo pembeni ya Madina. Lakini sasa hivi imekuwa incorporated ndani ya Madina, lakini zamani ilikuwa ni kijiji kadogo. Kwa kabla ya kufika Madina alifikia hapa. Alipofikia hapa, wale watu wa hapa wakampokea kwa bashasha sana, walikuwa wanamsubiria kwa bashasha sana, wakampokea kwa bashasha sana na wakaomba ujengwe msikiti wa kwanza. Kwa hiyo ulijengwa with very humble beginnings. Yaani ulijengwa katika mazingira ya kiukawaida sana. Na watu hapa yani kumbuka mtume walikuwa wanakuja kama refugees kutoka Maka. Walikuwa wanakuja kama wakimbizi kutoka Maka. Lakini wamefika hapa na wakapokelewa vizuri, na watu wa hapa walikuwa na matumaini makubwa kwamba vitu vitakuwa vizuri. Na kuonesha matumaini yao wakaomba ujengwe huu msikiti. Kwa hiyo huu msikiti una thamani kubwa sana, na mpaka umetajwa ndani ya Qur'an kwa sababu ya hiyo foundation ya matumaini ambayo una represent, ambayo unaashiria huu msikiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So today we have visited the first ever mosque built, Masjid Quba. So this mosque was built when the Prophet ﷺ and the Muhajirun immigrated from Mecca to Madinah. They reached by a small village just besides Madinah. And the people over there welcomed them very well. And they actually proposed to build a small congregational, like prayer congregational site, mosque, where the first congregational prayer after the Prophet immigrated from Mecca will be done. And it's actually well known as Masjid Quba. So this mosque plays a very significant role in Islamic history because it actually shows humble beginnings. It represents hope. Like the Prophet came here with his people from Mecca as refugees, but the people over here welcomed them very well, and they had hope that things will be fine, that despite all the difficulties, things will be okay. And so this mosque is quite significant in Islamic history, and it's actually even mentioned in the Qur'an. And God loves this mosque because it just began at a time where things were very uncertain.
Na Khazraj walikuwa katika pembezoni mwa shimo la moto katika uadui ambao walikuwa wanafanyiana baina yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwaunganisha, faalafa baina qulubi, ama aliwaunganisha na kwa sababu akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya kuunganishwa hawa, wale wakubwa wa yale makabila wengine walikuwa wanataka ukubwa, wakaona sasa ukubwa wetu umeshaondoka. Fahamika eh? Aliyemkubwa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mtu wa Maka, akiwemo rais munafiqin Abdullah bin Salul.
Suhail,
Yeye ndiye aliyeanza kufanya unafiki na kuwagawa watu. Kwa hiyo hapa walijenga msikiti kwa ajili ya kumkaribisha Mtume sallam, msikiti ulio mzuri sana. Mtume sallam alikatazwa kuja kusali msikiti huo, na akauita kama Masjid Dirar, msikiti huo akaanzisha Mtume sallam. Fahamika eh? Inshallah tutatoa maelezo mengi zaidi, lakini kwa ufupi hii ni sehemu takatifu ambayo Mtume sallam pamoja na kupewa amri ya kwamba ahame na akawa anakaa kule Masjidi Nabawi, alikuwa kila Jumamosi alikuwa anakaja Na alikuwa akatoa fadhila, man tatahhara fi baiti, yoyote atakayejitoharisha nyumbani kwake kisha akaja msikitini hapa na akasali rakaa mbili kama vile kafanya ibada ya umra katika fadhila. Umeelewana jamani? Kwa hiyo hii Mtume sallam kutokana na kupenda kwake kila Jumamosi, siku nyingine alikuwa anakuja na kipando, siku nyingine kuna njia kule kama kilomita 3 alikuwa anatembea kwa miguu kutoka Masjid Nabawi na kuja hapa. Fahamika jamani? Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo Mtume sallam alikuwa anaipenda, na inshallah tumekuja katika Masjid Quba na kila mmoja amepaona. Tunaomba Mwenyezi Mungu atulipe fadhila za umra tulizoipata. Inshallah tutakuwa tunatoa zaidi maelezo kwenye gari kwa sababu jua kali, lakini vile vile hawa mabwana hawapendi mikusanyiko kama hii. Umeelewana jamani? Inshallah sasa hivi tuingie kwenye magari, tutoa maelezo mengine baadaye.